Hukumu hiyo ya kifo dhidi ya washukiwa kesi ya mauaji ya mwanawe aliyekuwa naibu waziri Patrick Muiruri, James Nganga, ilitolewa hii leo na Jaji Mohammed Warsame wa Mahakama Kuu jijini Nairobi. Hii ni baada ya aliyekuwa afisa wa polisi Dickson Munene na rafikiye Alex Chepkonga kumfyatulia risasi James Nganga mnamo mwaka 2004 baada ya mzozo kuzuka katika mkahawa mmoja katika eneo la Westlands hapa jijini Nairobi. Akitoa uamuzi huu ambao umeonekana kwenda kinyume na amri ya rais ya kufutilia mbali adhabu ya kifo kwa watakaopatikana na hatia mauaji ya kukusudia na hukumu hiyo kugeuzwa kuwa kifungo cha maisha gerezani, Jaji Warsame alisema kuwa hatua hiyo ni kinyume na sheria, kwani katiba ya Kenya inatoa fursa ya adhabu ya kifo kutolewa na kumtaka Rais Kibaki kutia saini majina ya wahusika na kutoa fursa ya wenye kupatikana na hatia kutolewa uhai, kwani adhabu ya kifo ndiyo adhabu ya kipekee inayostahili kupewa wenye kuhusika na mauaji. Wiki jana mahakama iliwapata na hatia wawili hawa kwa mauaji ya James Nganga, mhadhiri wa chuo kimoja huko Ulaya, na kuwapa nafasi familia zilizoathiriwa kutafuta uwiano kabla ya kutoa uamuzi wake hii leo. Ombi la ulalamishi la kutaka wapewe dhamana ya kesi hiyo huku akisubiri ombi la kukata rufaa dhidi ya kesi hiyo kutolewa ilitupiliwa mbali na Jaji Warsame. Mwanaisha Chidzuga, KTN Leo.